Mama, mwaka jana nadhani pia uliperform pia na mwaka huu pia uliperform. Hii inaonyesha nini katika ulimwengu wa muziki wa taarab?
Inaonyesha kwa ukiwa unaipenda kazi yako na ukiwa unaifanyia kazi na unajiamini, basi ujue hushuki wewe, utakuwa uko vizuri tu. Na taarabu inaonyesha kwa bado ipo vizuri, wasanii tu wenyewe wana lose.
Hapo hapo taarab bado ipo, ila wasanii wana lose, lakini wasanii wengi wa taarab wanasema kwamba muziki huu kama umepotea, umepigwa kibuti. Kwako wewe hili unalionaje?
Wamejipoteza wao wenyewe. Mimi mbona nipo hapa na kila siku naalikwa kwenye matamasha Mombasa, hapa mikoani, na nafanya kazi, na hapa leo ni unaona Zanzibar. Wao wenyewe ndo wamejinanilia, wamejirudisha nyuma, ingawa media zimetutupa sana sasa hivi kwenye kupiga mziki wetu. Tulikuwa tunategemea baadhi ya media zilikuwa zinapiga mziki wa taarabu sana, nazo pia zimeshapoteza. Kwa hiyo wasanii wamerudi nyuma sana. Kwa hiyo alafu wao wenyewe wamekata tamaa. Wanaimba kwenye mabaa huko na kuimba nyimbo za zamani, hawatoi nyimbo mpya. Imekuwa hatupati mastaa wapya, tumebakia sisi wazee.
Unahisi nini kifanyike ili wasanii wale waweze kupata moyo na muziki uweze kuendelea mbele zaidi?
Media tu na mapromota wazidi tukamata mkono, kwa sababu hapa sasa hivi hakuna kazi bila pesa, na wasanii wa taarabu wengi hawana uwezo mpaka wakamatwa na mapromota na wenye mameneja manini, ndio hivyo.
Spotlight.